Na kwingineko, Kenya inatarajiwa kupeleka kikosi cha maafisa 600 zaidi wa polisi nchini Haiti mwezi ujao. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, ambaye alithibitisha hatua hiyo, alisema maafisa hao ambao walikuwa wanaendelea na mafunzo kabla ya kupelekwa nchini humo watajiunga na wale 400 ambao tayari wamo nchini Haiti. Kanja alikuwa akizungumza wakati wa ziara ya kaimu waziri mkuu wa Haiti Garry Conille katika kituo cha kitaifa cha polisi huko Embakasi. Kenya imeahidi kutoa maafisa 1,000 kuongoza kikosi maalum cha mataifa mbalimbali cha kulinda usalama nchini Haiti.
Leo asubuhi maafisa wakuu wa huduma ya kitaifa ya polisi NPS wakiongozwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja walimuongoza waziri mkuu wa Haiti Garry Conille hadi katika chuo cha polisi cha kitaifa cha Embakasi katika kaunti ya Nairobi. Hapa ndipo ambapo Inspekta Jenerali wa Polisi alithibitisha kwamba kundi la pili la maafisa 600 wa polisi litaelekea Haiti mwezi ujao.
We will be ready by early next month. That's the time we'll conclude this training and we will be ready for deployment.
Kanja alisema maafisa hao walikuwa wakiendelea na mafunzo ya maandalizi kabla ya kupelekwa nchini Haiti chini ya kikosi maalum cha mataifa mbalimbali cha kulinda usalama nchini humo.
We had been carrying out the pre-deployment training in readiness to deploy them again to go and continue supporting their brothers and sisters who are already in Haiti.
Waziri Mkuu wa Haiti Garry Conille aliwapongeza maafisa wa polisi humu nchini kwa mtazamo wao wa kitaaluma katika kushughulikia changamoto za kiusalama na kurejesha hali ya utulivu nchini Haiti.
The presence of the two contingents of Kenyan forces have been of invaluable use in terms of supporting our police force and helping secure parts of Port-au-Prince and actually deploying in operations. We've learned from their own experience, we've learned from their professionalism, and they will continue to be an incredible asset as Haiti faces one of the most dangerous times of its history.
Conille aliongeza kusema kuwa kujitolea kwa taifa hili kutaimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili.
Kenyan leadership thought that Haitian men, women and children are as deserving of the support of the international community as women, men and children everywhere in the world. And we're very grateful not just for the direct support in terms of manpower in the Haiti situation.
Kupelekwa kwa maafisa hao 600 zaidi kunajiri miezi 7 baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuidhinisha Kenya kuongoza kikosi cha mataifa mbalimbali. Haiti ilitoa wito wa usaidizi wa kimataifa mwaka 2023, jambo ambalo lilisababisha baraza hilo kuidhinisha kupelekwa kwa maafisa wa kikosi hicho cha mataifa mbalimbali mwezi Oktoba mwaka uliopita.